Mdogo wangu Moti, toka kidogo na mazungumzo.
Sasa umesikia nani? Umesikia? Mimi kama nilivyokuambia mimi nafanya kazi TRA na mimi hapa ni mkurugenzi wa uwanja wa ndege na isitoshe pia nahitaji uwe mpenzi wangu. Nahitaji uwe mpenzi wangu kwa sababu najua each and everything kwamba hakuna tatizo utakopata. Yes.
Sawa, mimi sina shida, nimekubaliana na wewe.
Yes.
Kikubwa uaminifu tu. Si unajua unaweza ukaanzisha mahusiano na mtu lakini huduma ikakushinda. Kwa hiyo mimi napenda mwanaume anayeweza kutoa huduma kwa wakati.
Au sijali.
Alafu baby, hivi unajua mamangu amelazwa hospitali. Alafu gesi imeisha ndani. Alafu chakula waga naemea kwa mwezi kimeisha.
Okay.
Alafu pia nilikuwa tunaenda kwenye nani, kwenye sherehe ya nini pale cha mshadamu.
Nani, hebu tupishe kidogo tunazungumza.
Hapana. Mwache tu, ana tatizo.
Basi, na tupishe kidogo basi.
Hapana, ana tatizo mdogo wangu.
Sawa.
Kwa hiyo wewe funguka kuwa free tu.
Ni vitu private hivi.
Alafu shemeji, pale nyumbani pale kuna kile kidude cha gesi cha juu kile kimelala kimeharibika kidogo, kama kimetoboka fulani, gesi inatoka sana. Alafu kuna mti wa mfagio nao umevunjika. Alafu na vile pale viatu vyangu vya shule vimeisha, vimetoboka.
Na kutongoza wewe na mtongoza dada.
I want problems always.
Si shemeji.
Nakuuliza, na kutongoza wewe na mtongoza dada yako. Hebu nisikilize, usije ukanitibua mimi. Naomba unisikilize vizuri. Nakutongoza wewe na mtongoza dada, na mtongoza wewe na mtongoza mdogo wako.
Sasa kuna kitu gani kimeharibika kama anakueleza changamoto zilizopo nyumbani?
Changamoto si za kwake, kwa nini asipambane na hali yake? Huyu ni mimi. Mbona tende mambo ya kijinga bwana? Bwana sikiliza bwana.
Usinitukanie mdogo wangu. Kama una shida nitukane mimi.
Wewe naye mjinga bwana. Wewe mwenyewe mjinga bwana. Wewe unahitaji mambo ya kijinga na kutongoza unanitolea matatizo kibao.
Una hela, ungekuwa na hela mwanaume anaongelea pochi mfukoni,
Nenda huko, nenda huko.
Mwanaume unakuwa na mdomo kama mwanamke.
Wewe nenda huko. Wewe ujione nimekutongoza tu. Una nenda huko. Chefu, nimekutongoza kidogo tu umeanza kueleza matatizo kibao. Angekuweka ndani wewe. Aya, nikichukua ukoo wenu mzima. Mbwa nyie. Ha? Hamjioni. Umemtongoza maskini ya Mungu anakutolea matatizo rumbesa. Hujamuweka ndani, hujamuoa. Sasa atakuletea kosta ya ndugu zake hapo kwamba na matatizo. Kwendeni huko. Mbwa nyie.
Jesus. Jesus.